We, this man Rigathi Gachagua, Riggy G. You know, Ruto, I told you this man, and again, you know very well, he served in your regime as deputy president. Today is the one who is giving you sleepless nights. Hebu cheki hapo chini, nataka uangalie hapo chini William. Tazama hapa nakwambia. Ama nyinyi wafuasi wa William, tazama hapo mpelekee report. If we can't make Ruto a one-term president, he will quit politics for good. Acha nikwambie hiyo statement inamaanisha nini kama muelewi. It is not about Rigathi Gachagua. It tells you the level of sacrifice Gachagua is gonna make. It tells you the kind of energy he's gonna use. The level of negotiations is gonna apply. And even him being the engine of uniting opposition ahead of the contest. He won't allow Gachagua to run alone. He won't allow Matiang'i to run alone. He can't allow Eugene na Natembeya waende kivyao. He can't allow Martha Karua aende kivyake. Hiyo ndio the assurance, because winning, I mean removing Ruto from power needs the unity of opposition. And that's where I stand as Enruch. I support that. So, Riggy G, hata Ruto ameanza kushtuka huyu jamaa. Unajua mnaweza jicomfort several times nyinyi ma supporters wa Ruto ama Ruto mwenyewe. But Ruto inside knows. Ingekuwa rahisi sana kunegotiate 2027 na wananchi wa Mount Kenya ama na wananchi kwa jumla, hata kama tungekosa kudeliver sana, lakini Gachagua akiwa kwa system ya Ruto. Now angalia venye Ruto yani Gachagua Ruto ukiongea Gachagua anakujibu hapo hapo, sababu anakujua, mshafanya kazi na yeye, anakuelewa zile vitendawili na hadithi zile zenye ulikuwa unapitisha hapa na vipindire. Gachagua understands you better. So he's aware he's gonna make you a one-term president. That is the assurance. And it tells you the united opposition are set. That is the truth. To face you. To make you a one-term president. So I tell you, this man Riggy G si ndume ya kawaida because his set is ready. Mpaka mtu anasema I'll quit politics. Na huyu ni mtu ako na chama ya DCP ambapo bado anaweza kuwa na wabunge wamechaguliwa, magavana wamechaguliwa, lakini anasema he can quit politics. He is determined to ensure opposition takes Ruto home. He must not be Riggy G vying for that position. If he finds Matiang'i is the one to take Ruto home, Riggy G will focus and support Matiang'i to the man to make sure. Si niliwaambia Ruto ameenda nyumbani, hata kama Matiang'i ndio ameshinda, lakini simewambia Ruto ameenda nyumbani. Hata kama Kalonzo ameshinda, si niliwaambia Gachagua ameenda nyumbani. But in this case, ile lugha ya Uhuru Kenyatta na Riggy G ndio hii inafanya Riggy G anazungumza hii maneno. Songe mbele. William Ruto, umetuma Moses Wetangula kuja kusimama kiti cha urais, eh? Sasa hiyo ni formula umekuja nayo ukanganye George Natembeya, ukanganye Eugene Wamalwa na Boni Khalwale, so that you make Luhyas look like they have a serious presidential candidate. Now the sixth, ambaye ni Moses Wetangula. A way of mobilizing people from Western Kenya against George Natembeya, against Eugene Wamalwa, against Boni Khalwale. Na kuona 18. I like to update Kenyans. Wetangula is not vying for presidency. Wetangula is not the sixth. Wetangula is not even set for presidency. Hiyo ni lugha imepangwa pale kienyeji kuja kufool the people so that it can, ndio Waluhya waseme tuko na the sixth president. Yaani ile formula unaona Matiang'i wanatumia, Matiang'i simama, Kalonzo simama, ndio ufunge Ukambani. Matiang'i ufunge Kisii. Nani Gachagua ufunge Mount Kenya. Wamefungia Ruto. So Ruto is identifying a formula. How can I penetrate to Luhya? Because Mount Kenya imeanguka, imemfail. Luo Nyanza imefail because Odinga hayuko. Na wale watu familia ya Odinga inasema inaelekea kwa Azimio. Sasa ametafuta mbinu utaingiaje Western Kenya.
Ruto's focus saa hii ni Western Kenya. So nimekuja hapa kuambia kama mdadisi wa kisiasa, mchanganuzi wa mambo ya kisiasa, mimi Andruche. Ile game mnaona pale eti Moses Wetangula, simemuona hapa anasema anaenda kuuliza kiti cha urais. He is diverting. He's only playing the psychology of the voters. That now Wetangula wetu amerudi. Amerudi ku revive the support from the ground. Eti amerudi anasimama kiti cha urais. Sasa tuko na ndume yetu. Aje niwaambie Waluhya. Hii ndio ile game ya Musalia na Moses Wetangula yenye imeweka kwa umaskini, including Francis Atwoli. Hii ndio group. Focus kwa George Natembeya. Focus yenu ikae kwa George Natembeya. That is the guy with your destiny. Focus na Eugene Wamalwa. Focus na Boni Khalwale. Focus na watu kama Caleb Amisi mkisonga mbele. Hii biashara ya ile ya Wetangula ni ile imepitwa na wakati kitambo sana. Msiingie kwa hiyo trap. Hii ni biashara ile game ya Ruto na hivyo ndiyo amekuja. Na mimi nimewaambia mapema. Cherargei. Kijana Cherargei. Kama hii ndio akili mnatumia kwa advice Ruto. If this is the kind of brain you guys you are using, then we have a long way to go as a country. At the same time, one term imeaccelerate. Sasa imefika 1000 kilometers per hour. That is the speed. Hii mambo ya one term sasa inaingia. Eti wewe ni nani? Unakuja kuambia eti mta cancel benefits za Uhuru Kenyatta if we can't stay at home. Unasomea Uhuru Kenyatta? Are you threatening Uhuru Kenyatta? Are you threatening democracy? So you want to tell me Uhuru Kenyatta should not take position and support his candidate of choice? I saw in America, Barack Obama akisupport Joe Biden, akikampenia Joe Biden, akikampenia Harris Kamala. And remember, those are advanced countries, developed countries with advanced democracies. How your boss tells the country that he wants to change the country from third world to first world with this kind of talks, reckless talks, na nyinyi watu wake. You threaten the fourth president, someone who served the country for 10 years. You are just a mere senator. Nothing. You only ride on the wave of UDA in Rift Valley. Uka survive. Unakuja kuthreaten hapa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta si rika yako. When you are a toddler in this arrangement. Unakuja kutishia Uhuru Kenyatta. Do you pay taxes? We pay taxes as Kenyans and we have not complained. Uhuru Kenyatta getting the benefits. This is things that are anchored in the constitution. You say you are a lawyer. Myself, I'm not a lawyer, but I'm able to tell what the constitution is talking about, what the constitution says. The 2010 constitution haitaki akili kama hizi zako. Kenyans are updated. Katiba ndio inasema Uhuru apate benefits zake, lakini katiba haijasema akiamua kusupport candidate X eti atawekewa vikwazo na mtu kama wewe. Who are you? Cherargei, who are you? Simply you guys, you are in government or you are formed government does not mean you downplay Kenyans or you come to challenge people the way you want. Those are threats and intimidations, blackmails, creating fear. We are not going to buy such narratives. This is Kenya. This is Kenya is home. Everybody should have his rights as per the constitution. Uhuru Kenyatta, unanisikiza mimi Andruche, mtu asikutishe. You are the fourth president of this republic. You are entitled to your benefits. Our taxes should just be directed as per what the constitution says. You are not going to use these instructions, this authority, hii mambo ya mamlaka kukandamiza watu wako na haki zao. We will not allow you. Cherargei, you can deal with me. Usiende kudeal na Uhuru Kenyatta. Yule si rika yako. Deal with me. Andruche, I'm here. Face me.